إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها النبي. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, akitoka maelekezo ayaelekeza kwa umma kumpitia mtume. Ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, qul li azwajika, waeleze wake wako, wabanatika, na wanao wa kike, wanisail mu'minat, na uambie pia wanawake waumini, yudenina alaihinna min jalabibihinna, waeleze waziteremshe jalabibi zao, nguo zao. Dhalika adna an yu'rafna, kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya wao kujulikana. Fala yuudhaina, ikawa maudhi hayatotokeza kwao wakaudhiwa. Wakana Allahu ghafurur rahima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni msamehevu hodari wa kusamehe. Nini makusudio ya aya? Aya hii tuliishi nayo hutuba iliyopita, bado tunawaelekeza kina mama, ndio tukairejea aya. Aya ndiyo dalili kuu ya kuonesha kwamba mwanamke wa Kiislamu lazima atofautiane na aliyekuwa si Muislamu. Ndio aya ikamwelekeza Mtume, kulli azwajika, waambie wake zako, wabanatika, na wanao wa kike, wanisail mu'minat, waambie pia wanawake waumini, yudenina alaihinna, waziteremshe nguo zao, min jalabibihinna, dhalika adna ay yu'rafna, kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya wao kutambulika. Watambulike nini? Kwamba wao ni waumini na sio wauza mwili, sio wauza tupu, sio wauza nyuchi. Tuliashiria wazi kwamba makahaba, wauza tupu, wauza nyuchi wana alama zao. Tokea zama na zama alama hizi zipo, maana wanataka watambulike kwa alama hizo ili biashara yao ifanyike kwa wepesi. Hivyo wewe ukiwa ni muumini, jihadhari ukaenda ukafanana na wao. Jihadhari imani yako ukalinganishwa na wale. Na aya nyingine ikaja, ndio tutakayoishi nayo, yasema waqul lilmu'minat, ewe Mtume, waambie pia waumini wa kike, yudnina alaihinna min jalabibihinna wa qul lilmu'minat, waambie waumini wa kike, yaghdidna min absarihinna, wateremshe macho yao wakitembea barabarani, wayahfidhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao, wala yabdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasioneshi mapambo yao isipokuwa mapambo yale ambayo hapana budi kuonekana, yataonekana tu hata afanye nini. Aya hii ndiyo inayotuonesha vipi hijabu iwe. Wiki iliyopita tulikuwa twazungumzia hukumu ya hijabu na ulazima wa hijabu katika dini kwa waumini. Yule anayejihisi ni muumini bila shaka atakuwa ni mfuataji wa kile anachoelekezwa. Ama yeye akiwa katika msafara wa mamba, kinachosomwa katika aya hizi hakitomnufaisha kwamba anaenda kutenda, sababu wazi anajitambua kwamba si miongoni mwa waumini. Aya ya pili tuliyoisoma, waqul lilmu'minat, ewe Muhammad, ewe Mtume, waambie waumini wa kike, yughdidna min absarihinna, wanapotoka nyumbani kwa lile lililokuwa hapana budi ila atoke, basi na wateremshe nyuso zao, isiwe njiani atembea yeye ndio ahesabu walioko njiani, walioko barabarani ni kina nani, idadi yao ni ipi, wamevaa nini, njiani kuna nini na nini. Shughulikia tu pale utakokanyaga, teremsha macho yako, maana swala la kuto kuteremsha macho ndio inakuwa pia ni kivutio kwa wanaume. Mara watizama kulia, watizama kushoto, nao wamekaa njiani au wapita njiani, inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuingiza jambo fulani ndani ya nyoyo zao. Ndio Allah kaelekeza mwanamke yeyote wa Kiislamu kama muumini kweli, atapotoka njiani ateremshe uso wake. Ikaendelea aya, wayahfidhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Atahifadhi tupu vipi? Haitumii tupu ila tu kwa makusudio maalum, akiwa chini ya ridha ya Mola wake, labda kwa kwenda kujisaidia au kutaka kukidhi matamanivu ya nafsi, ila kwa mumewe tu na si vinginevyo. Wala yabdina zinatahunna, na wasidhihirishe mapambo yao. Mapambo ni yepi? Nguo walizozivaa wao. Maana nguo huja zikawa ni vivutio vikuu vya kuibua hisia za mihemko kwa wanaume, mihemko iliyokuwa haikutarajiwa. Kipande hiki, wala yabdina zinatahunna illa ma dhahara minha, ndicho ambacho kwamba chatuelekeza vilivyo hijabu inabidi iweje. Nini maana ya hijabu? Hijabu maana yake kwa lugha ya Kiarabu kizuizi, ndio maana ya hijabu. Yaani kizuizi kinachomzuia mtu kuyapata yaliyoko nyuma ya hijabu ndicho kinachoitwa hijabu. Hivyo ukuta ni hijabu, maana ukuta watuzuia tukayaona yaliyoko nje. Tukiwa nje ukuta ni hijabu, maana hijabu ukuta watuzuia tukayaona yaliyomo ndani. Hivyo hijabu imeitwa hijabu ili Imzuie mwanamme, imzuie mtu mwingine kuyaona mapambo aliyojipamba nayo mwanamke. Kumbe hijabu haifai kuwa yenyewe ni mapambo. Maana watu wamekosea sana katika dini hii, wamekusudia kuvaa hijabu, maskini hawamo ndani ya hijabu na wanatembea na laana ya Allah. Allah atusamehe. Kama walikuwa hawajui, Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe kwa yale yaliyopita, lakini siyo yajayo. Na kama hawajui, labda watajua kuanzia leo. Hijabu haiombi kuwa ni mapambo. Yani nguo utayoivaa umekusudia kwamba ni hijabu, sharti la kwanza ifiche mapambo yako, yani kiwiliwili kistirike, sehemu ya miinuko isidhihiri, na sehemu ya mbonyeo katika kiwiliwili chako mwanamke yasidhihiri. Maana miinuko na mbonyeo ndiyo yanayodhihirisha umeumbwaje wewe, na wanaume walivyo ndio wanavutika na wewe ulivyoumbwa. Kwa hiyo jihadhari, nguo uliyoivaa isikubane ikadhihirisha miinuko na mbonyeo ya mwili, iwe ni pana, iwe mbali na kiwiliwili chako. Halafu jihadhari, nguo uliyoivaa isiwe nyembamba, isiwe nyepesi kiasi ambacho kwamba unaweza ukajihisi nguo yako haikukubana, lakini ukikaa liliko feni, feni linavyopuliza linabeba nguo, kitambaa cha nguo, mpaka mibonyeo na miinuko ya mwili wako ya dhihiri, upo uchi. Tumezungumzia feni kwa kukuashiria kabla ya kutoka, jicheki vizuri, maana unaweza ukatoka leo kwa muda huu hakuna upepo nje, umetoka watembea dakika 7 tu nje ya nyumba yako, upepo unaanza kuvuma. Utapoanza kuvuma upepo, hatimaye upepo wapeperusha nguo yako, waigandisha na mwili, michoro ya miinuko na mibonyeo ikadhihiri mwilini kwako. Na jengine, anaweza mtu akawa kweli kavaa nguo ni pana, nguo yenyewe nzito kweli, lakini nguo ina maua maua, nguo ina michoro michoro. Hatimaye nguo aliyokusudia aivaa kwa hijabu, ajikuta kwamba maua yale, michoro hiyo ni kivutio kwa wanaume, sio hijabu tena. Jihadhari kama umekusudia kuvaa hijabu kweli, zingatia makusudio ya hijabu. Makusudio ya hijabu ni kumzuia mwanamme kuvutika na wewe, ndio makusudio ya hijabu. Na ndio maana wakaelekezwa wanawake hata wakitoka nje macho yao yawe chini, wasije wakawa vivutio kwa wanaume. Macho nayo yaongea. Utapandisha macho yako ukitembea, yakutana na macho ya mwanamme, ikawa balaa linatokeza. Yawezekana akakuheshimu wewe asikutongoze, au yawezekana asikuheshimu ila akakuogopa, lakini ukawa ni sababu ya kumhemua, akaondoka akaenda akatafuta sehemu Sinza, pengine popote pale atapofikia malengo yake kwa wepesi, ukawa wewe ni chanzo. Anaweza mtu akafa akiwa ni bikra, lakini kiamani anaenda kufufuliwa katika kundi la wazinifu. Hakuzinipo, hakujamianapo, hakuingiliwapo na chochote, Lakini maskini anaenda kuamshwa kiamani akiwa katika kundi la wazinifu, kwa kuwa tu alipokuwa akipita njiani, nguo alizokuwa akivaa na namna yake ya miondoko ilikuwa ni kivutio kwa watu, na akasababisha mihemuko, pamoja na kwamba hawakumdiriki yeye, wamewadiriki watu wengine. Jihadhari mno, nguo yako kama kweli umeivaa kwa ajili ya hijabu, iwe ina rangi moja. Rangi moja ni mara chache kuwa ni kivutio, ingawa pia zipo rangi moja nazo huja zikavutia. Nyinyi kina mama mwazielewa fika, maana mnapokwenda masokoni hizo rangi ndizo mnazozikimbilia. Hukukatazwa kununua nguo yenye maua, hukukatazwa kuvaa mini kama umo katika kumfurahisha mmeo wanunua nguo ya maua, si tatizo, kanunue, lakini hakikisha unapotoka nje sio nguo hiyo ndio unayoivaa. Nguo ivae kwa kuwa una mme. Hukukatazwa kuvaa mini, lakini vaa mini chumbani kwa mmeo. Ikibidi umo katika kumvutia mmeo, unafanya advertisement, si tatizo, lakini hakikisha hukudhihirisha vitu hivi kwa wale ambao kwamba ni maharimu wako, wanapashwa wakakuoa. Sasa wewe mtoto wa kike uliyekuwa huna mme, hivyo vitambaa vya rangi wavinunua ili iwe nini? Wewe mama mtu, baba mtu, mwanao wamnunulia mini, hana mme, ili iweje? Wiki iliyopita tuliashiria swala la hijabu. Leo tumo katika kubainisha hijabu iweje. Tunatumai kwa machache ya maneno tuliyoyaongea, kila anayehusika ameshatambua inabidi hijabu iweje. Tunatoa fursa ya kila mmoja kutafakar maisha yalikuweje kabla ya leo na anaazimia kufanya nini baada ya leo. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Tumeamua kuongea haya maana twaelewa fika kwamba wapo watoto, wapo kina mama wa Kiislamu, Waislamu. Haya pengine hayakuwafika kwa uhalisia wake. Lau yangewafika kwa uhalisia wake wangeyafanyia kazi, maana wanazo imani zilizothabiti na wamekuwa wakienda kinyume pasina wao kukusudia. Hivi twabainisha haya ili waelewe nini kinachowapaswa wakati wanazitafuta radhi za Mola wao. Sio kila nguo itakuwa ni hijabu, tusidanganyane, na sio kila hijabu itakubalika kwamba ni hijabu. Nguo inaweza ikawa ni ya rangi moja, lakini nguo yenyewe yadhihirisha viliomo ndani, barua ndani yasomwa. Lengo la hijabu ni kuzuia zinaa. Lengo la hijabu ni kuzuia mihemuko kwa wanamme. Hivyo kuna wale walioumbwa, wameumbwa kabisa, hahitaji kujipamba, kapambika yeye mwenyewe tokea azaliwe. Mtu kama huyu naye akae makini sana, uso wake asiudhihirishe. Ikibidi uso aufiche kwa kitu chochote kile atachotaka. Kama ataona ni ubao ndio utakaoficha uso wake, basi na atembee akiwa amebeba ubao ameuficha uso.
Ili asije akawa ni mashaka kwake, ni bora akatafuta kitambaa cha kujificha nacho, asije akawa ni sababu ya watu kumtamani, na baada ya kumkosa yeye wakaelekea sehemu nyingine ya kwenda kukidhi matamanivu yao kwa njia wanaoijua wao. Madamu yeye ndio kisababishi cha hili, yeye ndio sababu, atambue fika kwamba kiamani anaenda kuulizwa. Hivyo ikiwa wewe baba umewahi kuhusika mkeo kutoka akiwa nje ya hukumu ya hijabu, jipange mapema, anza kufanya jaramba upya, na wewe utakuwa ni mshiriki. Si mkeo, hata mwana, si mwanao, yeyote unayemlea aliye chini ya himaya yako, hakikisha yumo ndani ya hijabu kabla hajatoka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ewe Mola wetu, tuoneshe haki na utujalie ni wenye kuiona kwamba ni haki, na uturuzuku tuwe wenye kuifata haki hiyo. Mola wetu, tuoneshe upotofu na utujalie upotofu tuuone ni upotofu, na uturuzuku neema ya kuepuka upotofu. Wa akimu sala.
Allahu akbar,